Ona watoto Uvira, watoto Uvira.
Nataka tuishi na M23 pour que mungini iishe na waza ya kwamba
MATOKEO BAADA YA KIKAO kilichofanyika hapo Uvira leo tariki 5 mwezi wa 9 mwaka wa 25. Coordinator wa Wazalendo ampa masaa 24 Olivier Makondo Gasita. Jenerali Makanaki Kasindika John awasili katika kijiji cha Luvungi katika tarafa la Uvira, ndiko ambako amewasili. Nilitaka leo kabisa ni kuanzie na mtasari wa habari nikikusalimu sasa popote pale ulipo, matumaini yangu kwamba umenisikia vema kile ambacho nilisema katika mtasari wa habari. Na hivyo tunapatikana katika mashariki mwa DRC, South Kivu, leo hii tariki 5 mwezi wa 9 mwaka wa 2025, nikikuletea habari zilizo moto ambazo zilipitikana huko Uvira na mambo jinsi yanazidi kusonga mbele na kuendelea kupata majibu kamili kabisa kama jinsi inavyoendelea kukuletea. Ni kituo cha matangazo yetu ambacho kinaitwa Reality Mambo TV Online, ndiko ambapo tunakuletea habari zetu zikiwa kwenye kusikiliza hata kwenye kutazama. Katika mji wa Uvira, kikao ambacho kilifanyika kilisababisha na kuwafanya watu watatu wapate kufa katika kazi hiyo ya kumtaka Olivier Makondo Gasita apate kuondoka katika mji wa Uvira kama jinsi alivyotumwa na government, na hivyo ilisababisha maafa ya watu tatu kufa, na katika watu hao tatu mlikuwa watembeza pikipiki wawili. Ila mwishowe wa kikao hicho hakuna majibu kamili ambayo yaliweza kupatikana, ila tu kuna watu wakuu kadha wa kadha ambao walizungumza, na tunaweza tukamwona kijana mmoja leader anayeitwa Mapenzi Manyebwa ambaye akizungumza na kushangaa kulaumu kuonekana mtu ambaye akishangaa kwa hali kubwa sana ya kwamba watu ambao wako pale Uvira wanamkataa huyo Jenerali Olivier Makondo Gasita ya kwamba asipate kuongoza katika mji huo wa jimbo la 33 katika kiserikali au katika hali ya kijeshi. Akazungumza mengi na kusema ya kwamba kuna watu ambao wanamkataa hivyo, ila anashangaa vikubwa sana kuona waasi wa M23 wakituma barua na kumsapoti, kuonekana kwamba hajui kitu ambacho kinaendelea pale. Na basi tumsikilize akizungumza peke yake hapo.
Nataka tuishi na M23 pour que mungini iishe na waza ya kwamba population iko tayari kufanya hata mwezi wako wanashinda kunyumba pour que Bwana Gasita aondoke. Ya pili, monsieur le maire, tuliona mshangao depuis vita ya agression rwandaise inaanza, hatuyawahi kuona M23 inaandika barua kwa kusoutenir mtu mwenye iko mu régime ya Felix.
Voilà. Hey.
Mais malheureusement jana tulikuwa surpris, monsieur le maire, na barua ilicirculer kwa réseaux sociaux kuonesha ya kwamba ke M23 wanafustige na comportement ya watu wa Uvira parce que tumemkatala Gasita. Tunajiuliza qu'est-ce qui se cache derrière cette histoire? Pourquoi M23 wanaweza kujiacharner wanamsemea Gasita pendant que Gasita iko mu FARDC na ni régime wanasemaka régime ya Felix yenye iko kumabavu. Comment Felix atakuwa na régime ya kimabavu kisha commandant secteur yeye asemewe? Donc tuliona giza pale, monsieur le maire, na mwenye alisema également que kuko vita entre FARDC na Wazalendo. Ça c'est faux et archi faux. Hakuna, ni bongo mtupu, ni question tu ya kudésorienter population ya Uvira.
Pour votre information, monsieur le maire, leo Tanganyika, province ya Tanganyika bako mu réunion, à partir ya kesho nako wanaanza mgomo juu ya kukatala monsieur Gasita, njo revendication tu ya Uvira. Donc tunamaliza na kusema, monsieur le maire, population ya Uvira, tant que Gasita hayaondoka Uvira, hakuna kazi yenye itafanyika Uvira.
Baada ya hayo ambayo yametoka kuzungumzwa hapo na Leader Mapenzi, na tujielekeze mara moja huko katika kijiji cha Luvungi. Kama jinsi unavyoona kwenye video hapo, mkuu Jenerali Makanaki Kasindika John hawasili katika kijiji cha Luvungi tarafani Uvira, huko ambapo amewasili na akidai kusema ya kwamba amekuja kumtembelea mkuu huyo ambaye aliye hapo, ana haja ya mikutano mingi mingi, na hivyo tu tuendelee kushuhudia na kuona yanavyoendelea mbele, ya kwamba tuyafaidie mengi na Reality Mambo TV kwa kuona jinsi mkuu amewasili kijiji cha Luvungi. Basi na nisitaki kusema sana, lakini na tushuhudie tu.
Deja tuko Luvungi, tuko Luvungi hapa, tuko mu bureau ya coordination na kiongozi Blaise ndio mwenye anashimamia bureau hapa, siège wa coordination ya wazalendo mu Sud City. Hapa tuko mu zone Uvira, basi banaita Luvungi, ku état major ya wazalendo, tuko mu bureau hapa. Sawa, na mwe mnaona hapa mu bureau anakia tembelea kiongozi hapa ni kiongozi Makanaki Kasimbira John, General Please Please Kadanda. Okay, courage. Mungu abariki sana. Kazi iko. Adui atatoka pale.
Tunajua.
Mungu aishamaliza.
Asante.
Mungu aishamaliza.
Okay.
Sawa.
Karibu kunyumba.
Kilo papa. Nakwambia kitu kuomba Mungu inakuwa tatizo. Sawa. Tuko mu mabureau, tuliwahi kusema tuko kwa état major wazalendo, commandement ya Sud City, tuko Luvungi, donc tuko mu bureau 1. Huyu ndo G1 wa coordination. Ndo nakia wasalimia deja, niko mu bureau humu, ni kiongozi tu Makanaki. Tunaendelea tu na maorganisation tu ya kazi ya opération, hakuna vingine, kwa maana tuna mambo ya maréunion mingi mingi, réunion zetu ni vita tu. Sawa, asante, Mungu atubariki. Courage na kazi.
Asante sana kiongozi.
Okay.
Karibu tena.
Ndio.
Wambele walikuwa wapi? Walikuwa mbele.
Ingia mu bureau yake.
Kuzunguruka mabiro humu, tuko mu bureau ya T4 hapa ya état major ya coordination, na ndio kiongozi ndo hapa mbele banashikilia bureau, na tuko na vingine viongozi hapa T3, viongozi hapa na bakomanda kije. Ni vile vile tuko tuna tournoi tukuangalia contrôle ya mabiro na kuorganiser tu kazi iendelee, hakuna vingine tuko ndani. Hatuna maana maréunion mingi mingi, maréunion tu ni ya kazi. Asante, Mungu atubariki na courage na kazi vijana.
Asante.
Okay.
Na mara moja tumalizie huko kwa coordinator wa Wazalendo Shamadari Mwami Wangasi akizungumza na kusema ya kwamba amempa Olivier Makondo Gasita masaa 24, bila hivyo atakwenda kuona machozi ya waaskari Wazalendo wala hata si wa raia.
Kusimama na sisi hapa na kuonekana na sisi hapa, alikimbia mpaka huko. Sasa mnamuleta akuyefanya nini? Kukele expérience yenye alionyesha kama ni mwanajeshi. Mena moi tant que coordonnateur wa Wazalendo, hiyo ndiyo imeweza kufanyika kufanya usalama mdogo kuwa hapa, kwa sababu wametuletea ule général mwenye Rwanda Olivier Gasita ambaye amekamatisha Bukavu, bwana journaliste. Na ndio maana sisi wazalendo wote wa général wote tunasimama imara, hakuna kazi itafanyika mpaka yule général atoke hapa, na tunawapatia 24 heures, na asipoondoka batasikia machozi ya mwanajeshi, na nimekwisha kuisema machozi ya mwanajeshi. Ndio bwana journaliste, inaweza kusema hivi, raia ya Uvira yenyewe ni wazalendo, wababa wa Uvira ni wazalendo, wamama wa Uvira ni wazalendo. Adui akifika hapa, hata acha ni mwanamke, hata acha ni baba, hata acha ni mtoto, ataua watu yote. Unanielewa? Yani kitu ninaomba watu wa Uvira wamtegemee Mungu pamoja na maombi yao, vijana hawa watafanya kazi. Unanielewa? Neno la pili, wao baada ya maombi, unapoombea mtu mwenye anakwenda kwenye shamba la mapambano na wewe unakwenda kwenye unamshindikiza. Neno la pili, raia ya Uvira iendelee kutoa michango ili hawa vijana wasikose chakula. Tunaelewana bwana journaliste? Na wategemee ushindi, maana tuko ngambo ya ushindi. Adui amechapwa huko Ruwinja na hivi iko natafuta njia. Adui amechapwa huko Minembwe, Rugezi na hivi amerudia. Naanza anaambia wenzake ngo mutusengere cyane, ngo bindu biragoye, ngo bandi birahambaye, ngo abana bafuye cyane. Huyo Sematama alikuwa anaambia wenzake. Cela veut dire que union fait la force. Tukiwa pamoja na raia, wanajeshi wetu wa uzalendo wakiwa pamoja na raia, kazi itafanyika vizuri na amani itaonekana. Hakuna adui ambaye atafika hapa Uvira.
Ombi lako la mwisho kwa serikali.
Ombi langu kwa serikali, vijana hawa ninawaongoza ni wa responsable, ni wa responsable, wana wabibi na watoto. Jiulize kama hivi un soldat mwenye iko mfro iko na bibi na batoto, maintenant pour le moment c'est rentrée scolaire, atauza makaye namna gani? Atauza uniforme namna gani? Maintenant ni jukumu naleta kwa serikali, serikali isapoti kazi ya uzalendo inayofanyika na hawa vijana, maana walijitoa kufia nchi ili nchi ikombolewe, na wapaswa kujua kwamba Uvira ikianguka, Kalemie watapigana, Manyema hawatapigana, Kisangani hawatapigana, Lubumbashi hawatapigana, ni kwao na hao maadui majangili. Sisi hapa hakuna adui hawezi kupita, maana Mungu ndiye anafunga pale pamoja na sisi. Sisi ni mastati ya Mungu ambayo Mungu ameweka pale kwa kuzuia adui. Kwa hiyo ombi langu naomba kwa serikali wakumbuke vijana wanaofanya kazi kuoperation. Hiyo ndiyo ombi ninaomba kwa Garant de la Nation. Hiyo ombi naomba kwa Madame la Premier Ministre Suminwa de. Hiyo ndiyo ninaomba kwa President wa Assemblée Nationale ambao wanakalaka wanafanya budget, wabudgetize budget ya wazalendo, maana nao ni wanajeshi ambao wanafanya ulinzi wa nchi, na hao ndio wanajeshi hamili ambao wamefanya leo wakule vizuri Kinshasa, walale vizuri Kinshasa, ni hawa wazalendo. Kwa hiyo ninaomba maoni yangu kwa serikali, na ninashukuru Garant de la Nation kwa diplomasia yake iko nafanya, na hapa tunaona ya kwamba kuna malezi bora kisiasa kwetu sisi wazalendo kwa Garant de la Nation Felix Tshisekedi wa Tshilombo. Mungu awabariki. Ni coordinateur wa wazalendo Samadar Mwami Wembasi.
Basi na niseme asante kwa kufika tamati ya kipindi cha leo ambacho nimekuletea, na ujue ya kwamba ikiwa tu ungali mpya hujajiunga na TV yetu, unaweza tu ukasubscribe, una comment kama una maneno ya kuzungumza, na unapo subscribe usisahau kubonyeza alama ya kengele ili unapata habari zetu, una share ili mwingine apate habari zetu na kuzifaidia kama jinsi unavyozifaidia. Nikisema asante, tutakutana tena hata wakati mwingine ikiwa mapenzi ya Mungu.